Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu funika macho yako nimshukuru Mungu aliye hai. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu yule jana, leo na hata milele. Mtenda maajabu na mfanya miujiza ni wewe. Uaminifu wako ni wa milele na utadumu kuwa Mungu. Asante kwa sababu watoto wako wanapokutolea sadaka ni sehemu kwanza ya mioyo yao kabla haijawa sehemu ya wewe Mungu kuiona hiyo sadaka. Na kwa sababu hiyo Mungu, jina lako libarikiwe Mfalme. Wewe ni mwaminifu, hakuna aliye kama wewe, wala hakuna wa kufananishwa na wewe. Uhimidiwe Mfalme Mungu wa rehema. Naomba mguso wako juu ya dakika hizi ambazo unakwenda kutupatia, kwa sababu wewe ni Mungu tuliyekupa sadaka. Mungu amekusemesha kila neno alilokusemesha. Neema yako ikamguse kila mmoja, asiwepo wa kupungukiwa na hiyo neema, kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Kutana na mahitaji walio nayo, kutana na kila mmoja kwa kadri ya imani walio nayo. Wewe ni mwaminifu Mungu, libariki neno lako sahihi. Tunapokwenda kujifunza, tunaomba ushirika wa kwako mwenyewe. Sema na mioyo yetu ili kazi yako ipate kusonga mbele. Katika jina la Yesu Kristo, na watu wote waseme amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo ni siku yetu ya 5 tukiwepo hapa Matui, na tunamshukuru Mungu sana aliyetupa hiyo neema kuwepo kwa siku zote hizi ambazo tumekuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ni neema yake imetufunika, sisi si kitu isipokuwa Mungu kwanza. Na tumemwona Mungu akitusaidia, tumeona kazi yake ikitendeka, tumeona mambo ambayo Mungu anatusemesha, na tunamshukuru Mungu sana. Sema amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na somo kwa wale ambao ni mara yao au ni nafasi yao ya kwanza kuja kushiriki kwenye semina hii, somo ambalo tumepewa lina kichwa kinachosema uhusiano wa sadaka na imani na maisha ya mtoaji wa sadaka. Uhusiano, kama una diary na hujaandika na ndio unataka kuandika, andika uhusiano. Somo lina kichwa kinachosema uhusiano wa sadaka na imani na maisha ya mtoaji wa sadaka. Kwa sababu tunaposema sadaka tunahitaji kuwa na imani ndani yetu, maana pasipo imani hatuwezi kumtolea Mungu. Na kwa namna hii tumeendelea tangu tulipoanza, na mkono wa Mungu umeendelea kutushikilia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lengo la somo ni kukusaidia wewe ambaye najua Mungu hajakuruhusu uende mbele zake bila sadaka. Na kwa sababu sio mpango wa Mungu tuende mbele zake bila sadaka, Mungu anatamani tunapotoa sadaka zetu tuwe tunatoa sadaka zinazoandamana na sisi kuwa na imani kwenye mioyo yetu. Kwa sababu kama hatuna imani, sadaka yetu haipati kibali mbele za Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na kwa namna hii tulichukulia hili somo kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 4 mstari mdogo wa kwanza mpaka mstari wa 5. Na tukakutana na familia moja yenye watu wawili wanaoitwa Habili na Kaini, au Kaini na Habili. Lakini matokeo yao yalionyesha dalili ya maisha walioishi, lakini pia hali waliokuwa nayo kwa sababu ya utoaji wao wa sadaka. Na hivyo tuliona maisha yao. Yule aliye mkubwa alitoa sadaka isivyo, labda kwa mujibu wa somo alitoa bila kuamini kwamba Mungu yupo. Na matokeo yake kwa kutoa kwake bila kuamini Mungu yupo, badala ya sadaka kuwa baraka, sadaka ikaishia kumpa hasira na akamuua ndugu yake Habili. Na tunaona Mungu akimpa ushauri kwenye ule mstari wa 6. Lakini kwa kuwa lengo ndio lilikuwa ni nini juu ya sadaka, lengo la sadaka ni kumsaidia mtoaji wa sadaka pia, kwa sababu hatutoi sadaka kama changizo. Na watu wengi wamechelewa kwa sababu wanatoa sadaka wakidhani ni maagizo ya wanadamu ndio iliyoweka swala la sadaka. Swala la sadaka alikuwekwa na maagizo ya wanadamu kwanza, kwa sababu maagizo ya wanadamu haina nguvu juu ya sadaka, kwa sababu mwanadamu hajamuumba mwanadamu. Lakini Mungu aliyetuumba ametupa tuweze kupata somo hili ili tuweze kujua.
Tunahitaji kujua na kufahamu tunapokwenda kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kwenye eneo la sadaka kuna maisha. Sadaka yako ni maisha. Na ili iwe maisha, lazima hiyo sadaka yako katathmini sadaka na utoaji wako. Je, la kwanza, kabla hujashika sadaka, tengeneza imani yako na Mungu. Tunaenda pamoja jamani? Kwa sababu ukitengeneza imani yako na Mungu, utaondokana na masuala ya maswali ambaye hayana mtu wa kujibu. Kwa mfano, nilikuwa nasikiliza ushuhuda moja kule Kenya, mtu mmoja akasema panda mbegu, panda mbegu, na mwingine akasikia akasema mbegu alafu ndapata nini? Akasema utabarikiwa. Sasa akachukua hela benki, akaweka kwa mchungaji, akapeleka kanisani na akaweka kwenye kapu la sadaka. Lakini mwisho wa siku, kwa sababu hana imani, hakubarikiwa. Akaenda mahakamani Kenya hapa. Alipofika mahakamani, mchungaji akaitwa, akasema nilisema kwa sababu imeandikwa, apandaye haba atavuna haba, sijajua kapanda kiasi gani. Sasa huyu mtu amefanya nini? Kwa hiyo ni muhimu sana kutengeneza imani yako, na kwa sababu mahakamani swala la Biblia linajulikana, usidhani Biblia haijulikani mahakamani. Ndio maana kila anayeapishwa kiserikali anaapishwa kwa imani anachokiamini. Kama ni Muislamu anaapishwa kwa Qur'ani, kama ni Mkristo kwa Biblia. Na mimi nataka mtu wa Mungu upate ufahamu. Ni muhimu ufanye uchanganuzi juu ya sadaka zako ulizokwisha kutoa. Je, yamekupa matokeo chanya au yamekupa hasara? Kwa sababu kama yamekupa hasara, inamaanisha hapo ulipo hauishi kwenye kiwango Mungu aliyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Na tumeendelea sana, sina namna naweza kurudi nyuma. Nimesema tu maneno machache kwa ajili ya kukupa kile ambacho tumebeba kwa siku zote hizo. Lengo la somo ni wewe upate kujua kwamba Mungu ndio anayeweka sadaka ndani ya mtu. Na kama Mungu ndio anayeweka sadaka ndani ya mtu, huhitaji kutoa sadaka kwa maelekezo ya mtu kwanza. Toa kwa maelekezo ya Mungu kwanza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kwa maelekezo ya Mungu una faida ndani. Na haina maana wanadamu hawataelekeza sadaka, kwa sababu ndio maana kuna makuhani. Wakielekeza wao wamesemeshwa. Ndio maana kuna makanisa mengine ukienda kama mchungaji akijaribu kusemeshwa na Mungu kwamba ongeza sadaka fulani, Wakristo wazee wa kanisa wanasema hapana, hiyo hatujapatana. Jamani, tusimzimishe roho. Mungu wetu ni mwaminifu siku zote kwa wanaomwamini. Na lazima tumwamini na tujue kwamba aliyewaweka watumishi ndio huyo Mungu tunayemwamini. Na kama ndio huyo Mungu tunayemwamini, tumwamini basi hata anapowatumia watumishi wake. Kwa sababu ndani ya watumishi ndiko kuliko na roho wa Mungu. Na ndani ya watumishi ndiko kuliko na maongozi ya Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haina maana kama yuko mmoja aliyekosea, wote wamekosea. Usichanganywe. Sio kila kilicho cheupe ni karatasi, lakini karatasi ni nyeupe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sio kila mafuta ndani ya mnyama mnene ni mafuta. Mengine sio mafuta. Lakini haina maana mafuta hayapo. Mafuta yapo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na jana tukaachana kwenye eneo linalohusiana na kanuni ya tatu, ambaye lazima huyu mtoaji wa sadaka afahamu kanuni hii, ambaye jana tulienda nayo kidogo na nataka leo tumalizie, kwa sababu leo ni siku yetu ya kuhitimisha hili ambalo Mungu ametutuma. Na kichwa cha hii kanuni ya tatu inasema, ni nini kusudi la wewe kutoa sadaka? Kwa sababu kama kusudi lipo, sababu itakuwepo. Nini kusudi la wewe kutoa sadaka? Mungu akujue? Je, rafiki akujue? Sasa kama umefanya hivyo, Biblia inasema hampati thawabu. Kwa hiyo inamaanisha sasa jichanganue. Je, wewe umepata matokeo? Kama hujapata matokeo, maana yake ulifanya ili watu wakuone. Na Biblia imekataa. Amesema angalieni, maana yake ametoa angalizo. Kumbe sadaka imewekewa angalizo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikuonyeshe neno lingine. Angalia Kumbukumbu la Torati sura ya 12. Nakupenda kama unafuatilia neno. Yesu Kristo asifiwe. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 12, Mungu anatoa tahadhari, usitoe sadaka Watu wengi wanatoa sadaka kila mahali. Hebu mwambie jirani yako usitoe sadaka kila mahali. Umesema kwa nini? Kwani kama ni tendo, si nimetoa tayari imetoka. Geuzeni hizo vyombo, zile za kwetu ziko hapa, zile za kwetu. Zile za kwetu ziko hapa. Zile za kwenu zipo. Sasa ungeshawasha za nyuma. Aibu yako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama una mkono kama wa kwangu fanya hivi. Msifanye. Anasema kwa sababu mkifanya jambo kama hilo hampati baraka. Na watu wengi hawana baraka, lakini wako makanisani. Na kwa sababu mtu akitoa jana, akatoa juzi, akatoa mwaka juzi, hata watoto wake anaambia msije mkachelewa kanisani, hamna baraka. Sio mimi nimesema, Biblia inazungumza. Lakini hapo hapo kwenye sadaka Mungu ameweka angalizo lingine kwamba usitoe sadaka mahali unapotaka wewe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua ni nini? Ngoja nikwambie mtu wa Mungu. Hii ni ushauri. Biblia unajua ni ushauri kwamba Mungu hataki mtu akosee. Na kwa nini Mungu ameweka hii sheria? Kwa sababu sisi ni mali yake. Na kanuni ya Biblia inawaongoza wale watoto wa Mungu. Sasa wewe kama ni mtoto wa Mungu, msikilize Mungu kwa njia ya neno lake. Sasa kwa njia ya neno lake ndiko mahali kunako kanuni za mbinguni. Ukitaka kumgusa Mungu, nenda kwenye neno. Amesema neno langu halitanirudia bure. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa inamaanisha ukishajua neno la Mungu, Mungu ataangalia neno lake. Ndani ya neno lake atatimiliza mapenzi yake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Atatimiliza mapenzi yake. Hatafanya kama unavyotaka wewe, atafanya kama anavyotaka yeye. Wakati unatoa sadaka yako, Mungu hataangalia kwanza sadaka, ataangalia wewe unakusudia nini. Lengo lako ni nini la kutoa sadaka? Kama umeleta sadaka ili kuja kumtengeneza Mungu kama Mungu Dagoni, I say unatakiwa kuwa macho. Hata mchungaji ambaye anapokea hiyo sadaka atakuwa macho. Asimame kama Elisha, aseme hapana, hiyo sadaka sitaki. Maana yake ni sadaka ya Naamani. Haifai. Sadaka zingine zina ukoma. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Maana kama sadaka mtu anatoa na huku ananung'unika, ukoma. Anakuja kanisani huku ananung'unika. Ndio maana watu wamekuja kanisani wamebeba sadaka lakini wameondoka na magonjwa. Hapa hapa pia kuna magonjwa hapa hapa. Hapa hapa. Wewe usishangae useme wachawi wako huko nje. Hapa kuna mchawi mkubwa. Kwa sababu wewe unakuja hapa huku mtambui wa Mungu. Mungu ukishakuwa umtambui, nakuomba sana kaa mbali. Rudi nyuma. Na Biblia imezungumza. Shida yangu mimi na wewe tunakwepania hapa hapa. Wewe sio msomaji wa Biblia. Wewe ni mpigaji wa nini wanaita? Story. Pipi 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 pipi. Unajua tukitaka kujua kwamba wewe sio msomaji wa Biblia, hebu shika Biblia jioni, unasoma kwa dakika ngapi? Muulize jirani yako, mama unasoma kwa dakika ngapi? Dakika ngapi? Dakika ngapi hujasinzia? Dakika ngapi hujapiga miayo? Tunaongea habari za kweli. Dakika ngapi hujapiga miayo? Lakini hebu anza kuchati. Kwanza ndio macho yanazidi kutoka nje mita 500. Lakini kwenye neno mshamba. Lakini ukifika kwenye kuchati unakuwa macho mbele, utafikiri ndio unamuona Mungu hapo mbele yako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Watu wanafanya uchawi kwenye kanisa kwa njia ya sadaka. Sababu ukija kanisani unataka kumtumikia Mungu, alafu ndani yako una kusudi baya, Mungu anakujua. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakujua. Mungu anakujua. Na ndio maana huna matokeo mazuri.
Fanikiwa. Kila unachofanya kimekwama. Kila unachotaka kiende haiendi. Kiswahili cha mjini, haiendi. Unasukuma mpaka na mwili wako wenyewe, mwili unakwambia samahani, hapa nitaumia, hebu niache. Kwa nini? Kwa sababu wewe mwenyewe unanung'unika. Sadaka ya masimango hiyo sio sadaka, kale na watoto wako nyumbani. Sasa mimi naondoka baadaye alafu. Sasa nikiacha kusema utakuwa umekufa na wakati sijakupa dozi. Pokea dozi katika jina la Yesu na upone. Wewe unanung'unika, acha kunung'unika kuanzia leo. Chochote unachofanya, fanya kwa siri. Fanya kwa siri. Na baba yako anayekuona sirini atakujazi. Bwana Yesu asifiwe. Fanya kwa siri. Usitafute jirani wajue. Biblia imesema mkono huu usijue. Huu ni wa mwili upi? Huu ni wa mke wako. Biblia ilisemaje? Mkono huu usijue. Kamuuliza Ibrahimu ukifika mbinguni, wewe unamchukuaje mtoto mwenyewe ni moja, alafu unaenda kumtolea Mungu? Hata serikali ingesikia, hata mwenyekiti wa mtaa, hata ile mama angepiga nduru kama angejulishwa. Kweli sio kweli? Sasa wewe ukitaka kutoa sadaka, eti mume wangu nitoe ile bata, wewe aibu yako. Mada bata ni halali kwako. Haya, ngoja tuulizane. Paka pori akija, mnaongea na mume wako sana, mchukua. Eti mnaongea naye? Mnakaa kikao? Mnakaa barazani au sebuleni? Alafu anabeba au habebi? Sasa kwani msikae kikao kwamba mama tupatane, siku paka pori anakuja wewe usilale? Lazima turudi kwa Mungu kwanza huku. Tuwe waaminifu kwa Mungu. Biblia inasema atamkemea yule alaye. Atamkemea yule alaye. Inamaanisha kama paka pori yuko nyumbani kwako, wewe ndio mnungunikaji, Mungu ameruhusu paka pori aingie. Ni wanyama wake eti, unajua usifikiri ni wanyama wa shetani wale. Wewe unakemea, Mungu anasema endeleeni jamani, hii ni chakula chenu. Si kwa Mungu hutaki kumleta? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wewe nani amekudanganya? Popo wapige kelele, ng'ombe atakunywa maji. Wewe unanungunika, paka pori wanaingia kila kona. Wanaendelea kusakama tu. Wala hawataki ridhaa. Saa hii huko huko ukifika, jogoo walioingia ni wawili na walikuwa watano. Unaanza kuuliza yuko wapi? Na siku hizi tuna paka pori mpaka manyumbani. Vijana si mmekataa wamjue Mungu? Wamekuwa paka pori. Wale paka wengine wana vichwa kama ya kwako. Wanangojea tu. Mama ameenda fellowship. Huko huko. Kumbe kwenye fellowship huku wewe umekuja kumdhihaki Mungu. Mungu anasema ngoja nikuonyeshe. Paka pori wa nyumbani ingia. Maana si huko mjini pori hamna ya paka pori. Uko pale nyumbani kwako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 13, Biblia inasema hivi. Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 13. Acha tufungua vizuri, maana usije ukasema ni ya kwako hiyo. Nani aliyepata? Hebu soma mtumishi wa Mungu. Mstari wa 13.
Nasoma kwa msaada wa Yesu.
Soma.
Ujihadhari usitoe sadaka zako za kuteketezwa katika kila mahali upaonapo.
Amesemaje jamani? Amesemaje jamani? Ujihadhari usitoe sadaka zako za kuteketezwa kila mahali upaonapo. Huyu ni Mungu anayezungumza na wewe. Kwa hiyo inamaanisha lazima mtoaji wa sadaka awe msikivu. Amsikilize Mungu. Amuelewe Mungu. Kama akikwambia peleka kwa shangazi, patana naye. Akikwambia kawasaidia wajane, patana naye. Maana kule yupo ni mume wao. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Akikwambia kwa yatima, yupo kule ni baba yao.
Lakini msikilize, usiende kienyeji. Bahati mbaya ulio nayo unaleta saa kuleta fungu la 10, unaleta fungu la 5, alafu unasema 5 napeleka kwa wajane. Angalia jirani yako. Ambie si ndivyo unavyofanyaga? Sasa kwani unaendelea? Si unaenda, si unaona unaenda kama unakuja? Kwani alikuambia ufanye hivyo? Kwenye eneo la fungu la 10 amesema leteni zaka kamili. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Maana yake maelekezo yake ni kamili, lete. Kama ni swala la kupelekwa kwa wajane, kaa naye kwanza, lakini fungu la 10 lete. Kwenye ile 9 iliyobaki zungumza naye. Mwambie hehe. Wengine anasema sasa mtumishi, iliyobaki si ndio ya watoto kwenda shule? Mbona wameenda shule alafu wamerudi wameenda gesi? Kubaliana na Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kwa Mungu hakuna kupoteza. Kwa Mungu hakuna hasara. Soma mstari wa 14 mtumishi.
Bali katika mahali atakapopachagua Bwana katika kabila zako zako,
Ndiyo, katika mahali atakapopachagua Bwana. Hebu mwambie jirani yako, lazima Bwana achague. Si atakuwa ameingia paka kwenye mfuko wako eh? Asipochagua, muulize jirani yako. Inatosha mtumishi. Asipochagua. Asipochagua, weka dawa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua bahati mbaya utakayepata, ukitoa haurudishiwi. Haja nielewa. Ukitoa kimakosa haturudishi. Ndio mimi nimesema nyinyi mwenyewe pia. Ukileta kwangu umekosea, I say umepigwa goli la doba. Umetembea na matege. Ameshangaa. Matendo ya Mitume sura ya 5. Si wewe usikilizi, ngoja uone. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume sura ya 5. Hebu nisomee mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Inasemaje?
Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake.
Hebu sema akazuia kwa siri. Mwambie jirani yako, wewe umezuiaga kwa siri ngapi? Sio mimi, Biblia yenu ndio imesoma. Mpeni mic yule dada. Mpeni mic, hawajamsikia. Una mic? Itakubali tu. Akazuia kwa? Hebu mwambie jirani yako siri. Mwambie siri. Siri ni ya watu wangapi? Wangapi? Kwa hiyo alikuwa na nani? Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Mkewe aliuza mali.
Aliuza mali. Mwambie jirani yako aliuza mali. Kwa hiyo kwanza, hasara ya kwanza, mali imeuzwa. Kuja nisikia shamba limeuzwa. Kwa hiyo hata watoto wakibaki na makaburi ya baba na mama iko kanisani, shamba limefanyaje? Bure, kitendo sio? Aliuza mali, hajauza. Si Biblia. Kwani Biblia wewe utashinda Biblia sasa? Wewe utashinda Biblia. Aliuza mali. Kwa hiyo mali imeuzwa. Kwa hiyo cha kwanza amepata hasara nyumbani kwake. Tunaenda sawa sawa? Alipouza mali
Akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake.
akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Kwa siri. Mwambie jirani yako siri. Mwambie siri. Kwa hiyo kwa siri watu wengi kanisani wamemwibia Mungu. Angalia jirani yako usoni. Mwambie ili nijue umeiba mali ya Yesu. Nilikuona mwaka jana umepauka na mwaka huu unazidi kupauka. Juzi nikasema hapa kuna watu sura zao hazifanani na Imekuwa Wachaga na watoto wao wenye pesa. Wewe umetoka wapi wewe? Kumbe siri. Siri. Mungu anakuambia mwanangu nakupenda, nataka utangulie ufanye mafanikio. Wewe unasema Mungu wewe hujui, nyumbani wewe unajua. Unamfundisha Mungu kazi. Hebu angalia jirani yako usoni. Mwambie si una siri? Mwambie si una siri? Mwambie si ulikuja kanisani na bodaboda 3,000 alafu sadaka 500. Ina maana hataki kukusikia sio? Eti si siri? Si siri? Si siri jamani? Ukitoka asubuhi unaenda kanisani unabugia machapati 3,000. Boda boda 2,000. Unavimbisha tumbo mbele tu. Kumbe unatengeneza sukari kwenye mwili. Kwa sababu huku kanisani naleta 1,000. Chapati tumboni 3,000. Hey. Siri, mwambie jirani yako siri. Mwambie siri. Hawa watu wapo kanisani, hata ungekataa wapo. Na hawa watu hawaendeleagi. Biblia imesema wataendelea, lakini mwisho wao ni kama mwanzo wao. Hawatafanikiwa. Kwa sababu kila siku wao ndio wagomvi wa kwanza wa kanisa. Nisikilize, tutawatambuaje hao watu? Jaribu kusimama ndani ya kanisa ukasema kuna jambo tunataka kufanya. Atakwambia sasa unajua ndio wanasemaje? Kwa hali ya nchi yetu kwa sasa mchungaji, kwa kweli jiografia ya kwetu kwa sasa hairuhusu. Kwa hiyo jiografia unamfundisha Mungu ambaye amekujiografia mpaka kwenye ufahamu wako. Yeye hajatafuta jiografia ya muda, amekuumba mchana, amekuumba na usiku, alafu akapumzika siku ya saba akihangaika kwa sababu ya wewe. Wewe unaanza kumletea jiografia yako. Aibu wewe, wewe. Mungu hataki hiyo. Anasema akazuia kwa siri. Inamaanisha kuna watu wengi wanazuia vitu kwa siri. Unatoka nyumbani, Mungu amekushawishi, ameshasema na wewe. Sikiliza, Biblia inasema hivi, mtatoka mtakwenda kwa amani. Kwa nini wewe unatafuta mchungaji ndio akwambie lete sadaka? Kwa nini unatafuta mpaka mzee wa kanisa akwambie unajua kuna mchango hujalipa? Kama umeshapatana mchango sio wa kwako tena, ushahidi Biblia imesema ni dhambi. Hujasoma, kasoma kitabu cha Hesabu 30 mstari wa 2. Kila unachokiweka nadhiri haitaacha kudaiwa. Ukifunga nafsi yako hiyo ni deni, utadaiwa tu. Hata kama ukifa utadaiwa. Sisi tutakuzika, tutasema alikuwa mtu wa watu, lakini jambazi. Wapendwa, angalieni basi, angalia jirani yako. Na ukitaka ujue CV ya mtu ngoja afe. Saa ingine mimi nasema kwa nini asiamke kidogo alafu asikilize historia naye? Watu wanasema jamani alikuwa mtu wa watu, jamani alikuwa mtu mzuri, kumbe jambazi tu. Ana makaratasi mpaka kanisani. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sadaka inapotolewa kwa namna ya watu kufanya siri, haileti matokeo. Badala yake unaishi chini ya kiwango. Maana yake unaishi kwenye laana. Swali la kujiuliza, hapo ulipo upo kwenye baraka? Unajua utajijua tu. Unajua hata uhitaji mtu akuangalie, wewe jipime kilo. Jitathmini wewe. Saa hii sikiliza. Hebu angalia jirani yako, mwambie umekata bima yako. Amesemaje? Amesemaje? Mwingine amenyamaza, amesema tumishi, hata mimi nisijibu hiyo. Unajua mama mchungaji, ukikata bima yako inakukuna. Yaani kama haumwi, alau unasema na ile alama sitakuwa imeenda bure. Kwa hiyo unataka tu ufike hospitalini alau kidogo na wao uwekee alama. Hujaangalia wewe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Mtoto wa ndugu mmoja mpendwa tukapeleka KCMC. Mama mmoja amekuja anatembea kwa miguu na mtoto tuliyembeba tumembeba kwa gari. Kwa sababu ana bima kubwa, alipofika kitanda inabeba yeye, yaani ameangukia tu kwenye kitanda hivi huyo. Sasa mimi nikasema, nikamwambia mchungaji, huyu mama vipi? Daktari mmoja akasema bima yake ni kubwa, bima yake ni kubwa. Mwambie jirani yako bima yake ni kubwa. Asante Yesu, maana ukiwa na bima ya mbinguni, halo sikiliza, tutakuja kukusalimia hospitalini, lakini tulio ndani ya Kristo hatutakata bima kwa sababu tunayo bima ya Yesu. Haleluya! Ukiwa na bima ya Yesu, sikiliza, unaenda kuwasalimia na kuwaombea. Kule ndio unaenda kuwatajia jina hilo la Yesu, kwa sababu bima yako ni kubwa kuliko ya hapa ya makaratasi bana. Bima ya mbinguni ni kubwa. Sasa ili bima ya mbinguni iwe kubwa, usiwe na siri. Acha siri. Siri yako ondoa hiyo. Acha hiyo siri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kila mahali palipo na siri kuna mauti. Kila penye siri kuna mauti. Kila penye siri ipo mauti. Hata kwenye ndoa, mke asiyekuwa wazi kwa mume wake, wewe angalia tukiruka njia. Kiruka njia, mwangalie tu, ana macho meupe lakini kumbe ndani ni mekundu ya damu. Nikubaki tu kila mtu anamuinda mwenzake, saa ngapi atatoka? Saa ngapi atatoka? Na simu nazo ndio zimewamaliza watu kabisa. Ukimpigia mtu anakuambia niko hapa na watoto. Hebu mpe mtoto fulani nimsalimie, niko chooni sasa hivi. Chooni wapi bana? Siri. Mwambie jirani yako siri hiyo ni mbaya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Akafanyaje alipomaliza kuuza kwa siri?
Na mkewe naye akijua haya,
Na mkewe naye akijua haya,
akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume.
akaleta fungu moja akaweka miguuni pa mitume. Kwanza mkewe naye akijua haya. Hebu mwambie jirani yako, hata mke wako anajuaga kwamba wewe ni jambazi. Unajua hata mtu anayezikwa kesho anajua kilichomuua. Anajua, wala hata sikudanganya, anajua kilichomuua. Mkewe naye akijua haya. Hebu mwambie jirani yako, mkewe naye akijua haya. Kama yeye ni baba mwambie mkewe akijua. Kama yeye ni mama mwambie mume wako si anajua. Unakuwa na mipango ambayo haina kitu cha Mungu. Unaweka siri, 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 unakata kata. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kilichotokea?
Petro akasema, Anania.
Petro akasema, weka on hiyo mic yako. Iko on? Endelea tu. Mimi nitatafsiri huko.
Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu?
Petro akasema, Anania, shetani amejaza nini jamani? Shetani amefanya jamani nini? Amejaza nini? Kwa hiyo kila mtu aliyejazwa na shetani anakuwa siri. Anatembea kwa siri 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 siri, Siri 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 siri. Wakipeana hata mama tunaenda kupalilia, anasema baba mimi leo naumwa. Kwa hiyo kuna wamama wengine wana siri, saa ya kupalilia yeye anaanza ugonjwa. Huku kwenu hawapo. Kumbe haumwi ngo. Haumwi, lakini ametengeneza siri ya uongo. Mkewe naye akijua haya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie jirani yako, mwambie siri hii ni ipi inayokubana? Nikauliza watu fulani, natosha mwanangu. Lakini wale waliishia kuangamia. Kama unaendelea kusoma, waliishia kufa. Kitu gani kimewaua?
Siri. Siri. Unapokuwa mtumishi wa Mungu, Mungu anataka uwe perfect, uwe wazi, uwe wazi kwa Bwana, uwe free kwa Bwana. Akikwambia leo nataka bilioni 1, usijikune huku kwenye mbavu, mwambie sawa. Yes Lord, unamwambia niko hapa. Naam, naam mkuu, sema. Hajawahi kuchukua asichotaka ambacho si atakupa faida. Yeye sio dhalimu. Mungu wetu ni mwaminifu. Kila anachotaka kwako ana faida kubwa anataka kukupa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye Mungu atufundisha ili tupate faida. Hatufundishi ili tupate hasara. Nia ya Mungu tupate faida. Isaya 48 mstari wa 17. 47 mpaka 48, 17 mpaka 18. Mungu hafikiri juu ya sisi kupata hasara. Jamani wapendwa, Mungu wetu ni wa faida. Haleluya. Anasemaje mama?
Bwana mkombozi wako,
Bwana mkombozi wako, Mtakatifu wa Israeli, asema hivi,
Mtakatifu wa Israeli, asema hivi: mimi ndimi Bwana Mungu wako,
mimi ndimi Bwana Mungu wako.
nikufundishaye ili upate faida.
Hebu mwambie jirani yako, huna faida bila yeye. Alafu una siri. Utapata faida? Yaani kweli mwalimu anakuambia 5 jumlisha 5 inatakiwa ipangiliwe namna hii. Alafu namwambia mwalimu, toa moja, toa moja, toa moja, toa moja. Hivi wewe na mwalimu nani mwalimu? Kwa nini unakuwa hivyo basi? Yaani Mungu yeye ndio mwalimu wako. Alafu akikwambia 5 na 5 ni 10, unamwambia ni 9 mwalimu. Anakwambia I say, mimi na wewe nani ni mwalimu? Kwa hiyo umeshakuwa mwalimu wangu I say. I say kiboko inakuhusu. Siku hizi watoto wamenyimwa hata viboko mashuleni. Halo, una bahati mbaya sana. Siku uliponyimwa fimbo ndio umekwenda shimoni. Anasema Bwana mkombozi wako, mimi ndimi nikufundishaye ili upate faida. Kwa hiyo hatufundishi kila anachotaka yeye ni kwa faida yako kwanza, sio kwa ya kwake kwanza. Mungu anachotaka kwako juu ya sadaka ni wewe upate heshima kama yeye alivyo Mungu wa heshima. Sema amen. Kwa mfano, ngoja nikupe mfano. Kama watakatifu wako hospitalini, alafu wapagani wako hospitalini, tofauti yao ni nini? Angalia jirani yako usoni. Mwambie wako watu ambao hawajamjua Yesu wanaumwa pumu, alafu na wewe unaumwa pumu. Hebu fikirini wachungaji, hii kitu inaenda kweli? Hebu tukubaliane wachungaji, inaenda kweli? Inamaanisha kuna mahali tumekataa mafundisho ya Mungu wetu. Na Mungu anasema turudi kwake. Hata leo bado anatutaka tumrudie. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yoel, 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 Yoel. Kitabu cha Yoel. Ngoja nimalize alafu tutafanya maombi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo asifiwe. Nataka tuone faida ulio nayo ni ipi? Je, umefanya kazi ya Mungu kwa siri? Kuna watumishi pia tunafanya kazi ya Mungu kwa mbinu. Mungu hataki mbinu. Na jana tukawataka viongozi tuliowapata, Mungu awabariki sana. Laiti tungewapata viongozi wote wa Matui, wa makanisa yote, kuna kitu chema wangepokea. Kwa sababu kati ya nchi iliyokwama, kinachokwamisha nchi sio rais kwanza, ni viongozi walio chini yake. Anaambiwa waziri wa maji, hangaika na maji, akipewa pesa anatuma kwa mawakili wake huku chini, wanakula hela, maji hampati ng'o. Mchungaji anaagiza kitu kanisani, wale wazee wa kanisa na viongozi wengine wa idara mbalimbali wanabaki wanaweka siri. Mchungaji wetu najua amefulia kwa sasa. Amefulia. Hii ni wakati kweli wa sisi kufanya kazi fulani. Haelewi ni mchungaji kwamba tuna shida mpaka magotini. Wewe kama una shida wewe ondoka kwenye uongozi.
Hebu tusomee Yoel 2. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Yoel sura ya pili. Sura ya pili ule mstari mdogo wa 12 tusomee.
Lakini hata sasa asema Bwana,
Lakini hata sasa asema Bwana,
nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote.
hawa watu wote wenye makusudi mabaya, wenye siri, wenye mambo yaliyowapeleka wanaingia kwenye hasara, Mungu anasema jamani, ngoja niwape ushauri, nirudieni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni mlango Mungu anatoa. Anasema nirudieni. Hivi kama Mungu akisema nirudie, wewe ukikataa, maana yake hutaki ushauri wa Mungu. Na yeye ndio mwalimu anayetufundisha. Sasa akisema tumrudie, maana yake katika sisi kuwa na siri bado anatoa mlango wa kurudi kwake. Kama umeshatoa sadaka isivyopendeza na umefikiri umefika mahali hapana matokeo ambayo ungetamani kuyaona, dawa ni rahisi, mrudie Mungu. Rudi kwa Mungu, mwambie Mungu nisamehe. Biblia inasema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitasafishwa zitakuwa nyeupe kama sufi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu makosa makubwa tulio nayo kanisa ni eneo la utoaji makubwa, kwa sababu utoaji una viwango vya baraka. Hajanisikia? Utoaji una viwango vya baraka. Sema amen. Maana yake mtoaji yoyote hospitalini umuone, yule anayempenda Mungu umuone, na kuhakikishia, jaribu uone. Kwani si Mungu pia amesema nijaribu nimuone? Si ameruhusu tumjaribu kwenye sadaka? Kwa nini asiruhusu tumjaribu kwenye mambo mengine? Lakini kwenye eneo la sadaka alijua mioyo ya wanadamu ni migumu, akasema nijaribuni muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Inamaanisha eneo ambalo limewakwamisha Wakristo wengi ni eneo la utoaji. Bani, Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie Mungu hataki milioni wakati una shilingi 100. Anakujaribu na hiyo 100 yako. Hiyo 100 yako. Hataki zaidi. Wachungaji hataki zaidi. Kama mtu ana kuku, huyo huyo kuku ni jaribu kwako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Hata taka zaidi. Mungu anachotaka ni kile alichokupa. Hataki zaidi. Wakorintho wa pili sura ya 8. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo asifiwe. Lakini hata sasa nirudieni mimi. Mrudie mahali umekwama, rudi kwake. Mimi naangalia pointi ambazo zimekukwamisha, rudi kwa Yesu. Wakorintho wa pili sura ya 8. Wakorintho wa pili sura ya 8. Hujapata? Anza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4, alafu uruke mstari wa 12.
Tena ndugu zetu twawaarifu habari ya neema ya Mungu
Habari ya neema ya Mungu
waliopewa makanisa ya Makedonia.
waliopewa makanisa ya Makedonia, sio wapagani wa Makedonia, makanisa. Hebu mwambie jirani yako, kwa hiyo kuna ushauri pia, hata wenzako walishatangulia wamepewa. Sema amen. Maana yake kuna waliotangulia ambao walipewa neema. Kumtolea Mungu lazima uhitaji neema ya Mungu ndani yako. Na ili uwe na hiyo neema, kwanza tengeneza uhusiano wako na Mungu. Sema amen. Kwa sababu kati ya dhambi kubwa inayokutesa ni kupambana na Mungu. Unapambana na sauti ya Mungu. Anakuambia hivi, anakuambia elekea kulia, wewe unasema hapana Mungu, wewe huoni barabara ya kulia ni ndogo, mimi naelekea kushoto. Kata utaona. Endelea. Endelea. Endelea, endelea, endelea. Mbona utakwama tu? Siku ukikwama, alo saa ingine umefika Dodoma na hakuna njia ya shortcut mpaka urudi tena Matui. Njoo. Si utarudi? Kwani Yesu utambadilisha? Alo, Yesu sio sketi. Yesu habadilishwi. Ni yeye yule jana, leo na hata milele. Ni Alfa tena ni Omega. Ameshakamilisha, hata baraka yako ipo. Shida yako unatafuta baraka mbugani wakati baraka iko huku mjini. Unahangaika mpaka sura inakuwa kama nisikuambie.
Hivi kwa mara ya mwisho mafuta ulipaka lini? Unashangaa hivi mpaka wananiuliza kwa mara ya mwisho, na maana nimepauka sana nini? Na hata ukipaka mafuta yanakukataa. Hebu hujawahi kuona mtu akipaka mafuta ndio anaharibika zaidi. Kwa hiyo bora hata abaki hivyo hivyo. Hello. Sio mimi nimesema. Ni siri yako. Si siri. Si siri bana. Umebabuka usoni. Siri. Na kila mwenye siri inakuwa kama chloroquine bila maji. Wewe ng'ang'ana, hamna shida, tutakutana. Asi asante Yesu kwa sababu ubadiliki. Alafu ukae kikao na wazee wa kanisa. Wewe ni wewe yule jana, leo na hata milele. Amesema harudi tena ila tutamlaki hewani. Sema amen. Sasa lazima uondoe siri kwa sababu siri ndio imekuchelewesha. Umechelewa hapo. Anasema taarifu kwa habari ya neema waliopewa makanisa ya Makedonia walikuwaje? Endelea.
Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi.
Walipokuwa wakijaribiwa kwa habari ya siri siri, kwamba ndani ya dhiki, kwa mfano mtu unakuta mtu hana ada ya shule, alafu Mungu anambanania anamwambia sasa unajua kuna 50,000 inatakiwa kanisani. Anasema kwa jina la Yesu pepo wewe. Hivi wewe shetani umekuja kunihubiria hapa? Yaani habari ya kanisa wakati kuna mtoto anatakiwa kwenda shule nimpeleke, anaishia baa. Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Wewe unajitahidi kumkataa, unakemea, ukemei. Maana anakuambia mimi sio pepo, mimi ni Yesu. Mimi ndio nataka nikufundishe. Wewe unasema hapana Yesu. Wewe unajua kuna mtoto amechaguliwa. Wewe hata kuchaguliwa badala ya kumwambia Yesu asante maana umemteua mtoto wangu. Wewe unabaki unasema Yesu hana nguo, hana daftari. Haya, wacha aende mwenyewe tutajua. Wacha aende mwenyewe. Kuja soma Isaya 54 ule mstari wa 13. Yeye ndio Mungu anayetufundishia watoto. Kasome Isaya 54 ule mstari wa 13. Shida yako unasoma siku ukisoma ni siku umekutana na mchungaji. Na mchungaji mwenyewe umpendi. Unamsema mtaa wa kwanza mpaka wa tano. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Angalia jirani yako. Ambie kwa mara ya mwisho umeenda kumsalimia mchungaji. Hebu muulize. Hebu habari za kweli mwaka huu tangu umeanza. Waliopeleka sukari kwa mchungaji kwenda kumsalimia tu jioni. Kwa hiyo watu wa Matui hawana mikono? Yaani ni mama mchungaji tu ndio wameenda kumsalimia mchungaji. Kweli ni uui. Mwanangu, hata wewe hujaenda kumsalimia mchungaji? Hata wewe. Hata wewe. Hata wewe.
Nilienda mwaka jana.
Mwaka jana. Hii ni mwezi wa ngapi mwanangu? Hii ni mwezi wa ngapi? Si tayari kuna robo ya mwaka mwanangu. Hata serikali inafunga hesabu yake. Wewe tangu mwaka jana. Hata wachawi wameshakaa kikao cha robo mwaka. Ai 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 ai. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ukoje wewe? Si unaona vidole vyote vimeelekea chini kwamba ardhi wewe unajua hatujaenda. Hata mzee wa kanisa, mama ai ya milala ai. Ta mchungaji wa lawe rike diri diri kila diri diri sio. Hii ni Matui kweli. Ni Matui. Matui maana yake ni nini? Mabundi eh? Ai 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 ai. Kwa hiyo tumekubali tufanane na mabundi eh? Geuka kwa jina la Yesu. Yaani mwezi huu usiishe hujaenda Bwana Yesu. Siku mchungaji wako akishiba, hata akicheua, hata asiombe, akicheua tu, imetoka hiyo mzee, imetoka hiyo, wachawi watakukimbia mbele yako. Wewe hujafanya hata historia. Kama jirani yako ni mchawi, mpe chakula, imetoka. Halogi hata siku moja. Hata mbinu ya kuwamaliza wachawi huna. Sasa hata mchungaji wako, huyu ndio mchawi wake, huyu ndio mkuu wako wa wachawi. Wakisema mwenyekiti wa wachawi wa upande wa Yesu, huyu ndio baba. Hebu angalia jirani yako, mwambie haikosi una mganga unaendaga wewe. Hebu mwambie naomba nikukague kwenye underwear kama hauna kitu. Sasa kama humsalimia hata mchungaji. Ako kanisa. Ya milasi. Bere mchungaji kusema kara. Bere kubwa diriseo. Hai. Ai ndo mchungaji. Kaka kimugla wa ushakera. Usha. Akataka ikayaka. Hapa ni Matui kweli, magundi. Hapana, tumeyafuta kwa damu ya Yesu. Hiyo roho inayofunga kanisa leo tunaizika kwa jina la Yesu. Roho ya uchoyo tunaiangamiza kwa jina la Yesu. Kifungo hiyo ni laana hiyo. Anasema hivi, usipombariki aliyebarikiwa hubarikiwi. Mungu anataka umbariki aliyebarikiwa. Mungu ameweka baraka kwa makuhani. Ndiyo maana Mungu alimweka Haruni ili awabariki wana wa Israeli. Baraka tena akapewa namna ya kuwabariki. Utawabarikia hivi ili baraka yangu ikae kwao. Wanabarikije sasa? Wanabarikije sasa? Huku ana njaa, anabarikije? Halo. Ni fursa. Ni fursa. Yaani wapendwa, ni fursa. Usihangaike na sadaka zingine ambazo hata wewe huwezi kuona. Mungu anataka ulicho nacho. Unapea bili ya viatu, angalia mguu wa mchungaji. Pima hata wakati amekaa. Mkifika mahali mmevua viatu, pima, weka chini, chora. Ananiangalia kwa macho mekundu. Kwanza mtu anayempenda mchungaji yake hata mguu wake anajua saizi yake. Unaenda unaongea na mtu mwenye duka unamwambia naenda kumpimishia mtu, ikikataa hela yangu nikute hapa, nakuja kuongezea hela kama kuna chukua nyingine. Hello. Fanya hivi basi. Hata kama umekasirika fanya hivi. Anasema unajua sijapata hela mpaka saa hii. Na tunahangaika na kupalilia. Sasa hata huko kwenye kupalilia, majani ya maboga hamna. Kwani hawalali? Si umletee atupie ng'ombe ndio tutajua. Akitupia ng'ombe ni wa kwake. Akitupa hata jalalani, wewe baraka unayo. Kwa sababu ni mikono, akishapokea ameshapokea. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Si kitu ataitumia au asitumie, ni kitu kwamba wewe umepeleka. Wewe umetimiza wajibu wako, moyo wako umependa, peleka hicho. Haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tangu leo wataanza kuwatembelea wachungaji? Aisee, mkono sijakwambia nyosha kwangu. Si umenyosha wapi? Wapi? Yeye yuko wapi? Anaona? Haya, wangapi watamtembelea mchungaji mapema kabisa? Mapema kabisa. Mkono umeenda wapi? Hivyo hivyo. Mimi sijui mchungaji yupo naenda kumtembelea, Bwana si atakuongoza? Si imeandikwa watakwenda kwa amani? Si imeandikwa amani ya Kristo iamue? Sasa kama ni amani ya Kristo si itakuongoza? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa mpaka wa 4 mwanangu, soma alafu tumalize tufanye maombi.
Wakijaribiwa kwa dhiki nyingi,
Wakijaribiwa kwa dhiki nyingi,
wingi wa furaha yao na umaskini wao
wingi wa furaha yao na umaskini Wao. Mwambie jirani yako hata ukiwa maskini uwe na furaha. Hata mkatie mua. Mwambie jirani yako hata mua. Kama yeye ali watoto wake watakula.
Uliokuwa mwingi uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao.
Yaani vile walivyokuwa maskini kwa sababu ya neema ya Mungu waliongezekewa kuwa matajiri. Sema amen. Sema amen. Ehe.
Maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao.
Kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao. Hebu mwambie jirani yako kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao. Kwa hiyo anaweza kununua mua, ananunua mpaka ananunua na ile tindi. Bado anasema ipo hivyo hamna shida. Kwani nikifikisha tindi kama kuna tindika kama hapa karibu na shamba la kanisa na mnaenda kumpandia. Kuna shida gani? Acha basi kuchelewa wewe. Fungua macho. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 12 anasemaje? Soma mstari wa 12. Tumalize tufanye maombi. Jamani, Yesu Kristo asifiwe. Mwangalie jirani yako. Mwambie siri. Mwambie acha.
Mstari wa 12.
Ndio. Mpaka 13.
Maana kama nia ipo, hukubaliwa kwa kadri ya alivyo navyo mtu, si kwa kadri ya asivyo navyo.
Maana kama nia ipo, ndio. Kwa hiyo hutakubaliwa kwa sababu hauna milioni 1, ila utakubaliwa kwa sababu una 1,000. Hey. Shalom, una kilo ngapi? Hebu simama. Una kilo ngapi? Ngapi? Mimi na 88. Nimekushinda kwa ngapi? Okay. Sio 10. 20. Kwa hiyo inamaanisha kwa kanuni inatakiwa watu kama wewe wakitaka kupanda mahali mimi napanda, wewe 1.5 karibu. Tumeshaelewa. Sasa iko hivi. Mungu akitaka kutaka kilo zangu hatataka afanane na wewe. Kwa nini? Kwa sababu kilo zako ni 68, mimi ni 88. Haujanielewa, nimetoa mfano hapa hapa. Tunaenda sawa sawa. Inamaanisha kama Mungu anatutaka kwa kilo, mimi kilo yangu lazima nitoe nyingi kuliko kama kilo yangu ilivyo. Huyu lazima atoe kama kilo zake zilivyo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi una shilingi 1, Mungu hataangalia shilingi 10,000 yangu, ataangalia shilingi 1 ya huyu. Ndio maana alipoangalia kwenye chombo cha sadaka, akawaambia wanafunzi wake, njooni muone huyu mwanamke mjane ana senti ngapi? Akasemaje? Ametoa kuliko. Maana hawa matajiri wametia vilivyowazidi. Anasema mtu kukubaliwa sio kwa asivyo navyo, bali kwa alivyo navyo. Kwa kilo yake hiyo ya kidogo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kaa tu mtumishi, Mungu na akubariki sana. Akuongezee kilo kidogo. Kwa kile ile kiasi ulionayo, Mungu ndio anataka hiyo. Mungu sio jambazi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Usihangaike kusema nataka nipeleke dume na Mungu nibariki mpaka nipate dume. Anza na churu. Kwani umejaribu churu? Wewe utatakaje kutoa milioni 1 wakati hata 1,000 huwezi kutoa? Eti napambana, Mungu nisaidie niweze kutoa shilingi milioni 1. Mungu anakuambia usipande mahali hujafika. Toa hichi kidogo kwanza. Kwenye hii kidogo nitakuona. Nitaanza na wewe hapo. Mungu atakufundisha hapo. Ndio maana Mungu hakupi gari wakati hata baiskeli hujui. Hebu pigia Yesu makofi. Hajanielewa huyu mtu. Huwezi kubarikiwa nje ya kiwango chako. Watu wanabarikiwa kwa kiwango ulicho nacho moyoni. Biblia inasema aonavyo nafsini ndivyo mtu alivyo. Ukiona mtu ana kitenge kimoja cha Morogoro, ameishia Morogoro. Hawezi kukaa kwenye kiti cha watu wa waksi, maana mawazo yake iko kama Morogoro. Hajanielewa. Amani, Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Nani amekudanganya? Hujawahi kuona kitenge cha waksi kinapindwaje na cha Morogoro kinapindwaje? Kile cha waksi kinapindwa kwa ile mashine ya kudarisi. Di. Ya kwako ina Wewe unataka utajirike Haleluya, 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 haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na mwingine anaanza kujadili, oh, unajua mchungaji pale kwake hivyo anaweza kula hata mlenda, peleka, kama asipokula atajua yeye siku hiyo. Si ni wewe ndio Mkristo wake? Peleka. Tena ikibidi ukifika unamwambia mchungaji, kama kupika huwezi nikusaidie, maana mimi ni fundi pia. Tingishia, tingishia, tingishia. Alafu namfundisha na namna ya kukata. Kama hajui kukata, mwambie mama. Kama saa baba anakula, mwambie sio na suti. Si utabarikiwa? Sema amen. Mimi nachotaka uishi kwa amani. Bwana akubariki mwaka huu. Usibaki kama ulivyo. Nikirudi mwezi wa 8, nitolee ushuhuda kwamba mtumishi nimeenda kufanya na nimebarikiwa, sijabaki nilivyokuwa. Sema amina. Hey, anza, anza, anza. Sema amen. Anza, anza. Angalia hapa. Angalia hapa. Si pamependeza? Tafuta kitambaa inayofanana na hapa, funika. Saa ambayo sio ya sadaka, ni sadaka yako hiyo. Unafunika na unakuja tu hapa. Kwani nani anakunyima? Mzee wa kanisa hata kunyima. Mwambie naomba kuna kitu nataka tupime hapa kanisani. Unapima kitambaa, unatengenezea na zipu. Imetoka hiyo, ndio sadaka yako imetoka. Unafundishwa hata sadaka rafiki yangu namna hiyo. Wewe vitu vidogo hivyo, amua leo. Chukua maamuzi leo. Kama umechelewaga inatosha. Amua, geuka kulia. Sema amen. Watu wamefanikiwa kwa sababu walijaribu. Mimi nilianza kutoa sadaka shilingi 100 wewe. Wewe usiniangalie hapa. 100. 100. Mwambie shilingi, mwambie mwenzako 100. Na nikaweka ahadi na Mungu kwamba mwaka mzima nitoe 100. Mwaka mzima. Jumapili itakuwa ngapi sijui. 100. Mwaka uliofuata 200. Nakufundisha nilichoishi na kimenifikisha mbali na naenda mbali. Na nimekwambia miaka inayokuja nakuja na kipipa hapa. Utashangaa tumetua hapa. Anashangaa. Wewe una ofisi namba plate haina. Mimi kishu hata anga tunalipia namba plate. Wewe acha aibu yako wewe. Atakaye kuwa mwaminifu kwa vidogo atapewa vidogo, vikubwa atapewa vikubwa. Mwaka wa pili 200, mwaka wa tatu 500. Nikaruka kutoka 500 1000. Kutoka 1000 wewe acha. Mwambie jirani yako acha. Mwambie acha. Nikikwambia ndaharibu imani yako. Maana saa nyingine naweza ukasema sadaka yako hapa, mwingine anakuambia ndio pato la mwaka. Unajua ulivyo ndivyo ulivyo. Ulivyo ndivyo ulivyo. Lakini ukiamua kusema nabadilika, unabadilika. Wala sio mtu anakubadilisha, jibadilishe wewe, anza. Amua, sema mimi sio wa hivi, mimi nimeamua nasonga mbele, namtumikia Bwana, kila ninachotoa napambana na Mungu, naongea naye. Haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako tufanye maombi. Yuko Mungu karibu na wewe. Yuko Mungu karibu na wewe. Roho Mtakatifu anakuona rafiki. Usifikiri hakujui. Yuko mtu Mungu anaongea naye. Siku ni sasa na majira ni haya. Mungu hawezi kutuma neno lake kama sio kuna sababu. Mungu anazungumza na wewe kwa lugha rahisi lakini ngumu. Ni maamuzi yako uamue kutenda au uache, lakini Mungu amezungumza na kanisa lake. Funika macho yako nimshukuru Mungu. Yuko Mungu tunayemwamini. Yuko Mungu aliyekupa uwe hai. Yuko Mungu aliyekuwekea siku ya leo. Yuko Mungu aliyejua tarehe hii. Si kitu mahali ulipo, si kitu unapita mahali gani. Kama ndani yako unajua ya kwamba kuna namna hujakaa sawa na Yesu, na ungetamani kwa kweli jioni ya leo tufanye maombi pamoja na wewe, usiwe mbali na usiondoke, maana sauti ya Bwana inasema na wewe. Funika macho yako. Mungu wangu uliye hai, mwaminifu wa sifa na wa haki, Mungu unayetegemeza mikono iliyolegea, Mungu ambaye umeiona Matui na kuipenda, Mungu ambaye uliukumbuka agano lako ulilofanya na Ibrahim, Isaka na Yakobo. Ndani ya agano lako Yesu Kristo umekumbuka pia kwamba Matui jina lako linahitajika. Umekumbuka Matui kuna madhabahu yako. Kanisa ni la kwako Yesu.
Kanisa sio la mwanadamu. Ndio maana hakuna serikali inaweza kusema na kanisa, kwa sababu kanisa ni la kwako. Wewe ni Mungu uliye hai. Wema wako na fadhili zako zisiondoke juu ya watu wa Matui. Mungu, hao ni watoto wako na watumishi wako. Angalia kwa madhehebu yao wameamua kuchangamana ili kazi yako isonge mbele, kwa sababu wewe ni Mungu uliye hai. Hujasema na mtu kwa sababu ya dhehebu lake, umesema na mtu kwa sababu ya sheria za ulimwengu wa roho. Wewe ni Mungu uliye hai, uaminifu wako ni wa milele. Wewe uonaye sirini na kujua mioyo ya watoto wako, na kujua nia zao, na kujua fahamu zao, na kujua akili zao, na kujua kuwaza kwao na kuingia kwao, na kujua kufikiri kwao. E Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tembelea maisha yule kijana, tembelea maisha yule baba, tembelea maisha yule dada, tembelea maisha ile ndoa, tembelea maisha yule mama, tembelea hata yule ambaye hawezi, tembelea Yesu, maana hujawahi kushindwa. Nia yako ni kuwaleta watu kwenye ufalme wako. Angalia Mungu, hata roho ya ukarimu tumesema nao kwa sababu ya roho ya ukarimu. Nani anaweza kujua kwamba haya ni majira mapya kwa ajili ya maisha yake? Ni wewe peke yako unasema na watoto wako, ni wewe peke yako e Bwana. Uhimidiwe Mungu wa Israeli, utukuzwe uliye jemedari mkuu, uliye Mungu wa ahadi zilizoamina na kweli. Hujawahi kuwa na kigeugeu, huna kivuli cha kigeugeu Jehova. Wakati umeinamisha kichwa chako, unataka kusema Mungu wangu nisaidie, maana kuna mahali napita na natamani kukurudia wewe. Inawezekana ulikuwa ndani ya Kristo Yesu na kuna namna umevunja, umeharibu uhusiano wako, watu wamekukata, wamekuvunja moyo. Inawezekana kuna mahali unataka kumwambia Yesu nisaidie, maana nimeshindwa. Kuna mlima umesimama mbele yako na ungetamani kumwambia Yesu, jioni ya leo nifanye niweze kuvuka huu mlima, maana hauvukiki Bwana. Lakini yuko Yesu hapa. Chukua hatua yako ya imani ambayo unasema kwa kweli Yesu, naomba nitue mzigo wangu leo kwako ili niweze kuona njia nyingine mbele yangu. Kama upo, kimbia, songa hapa mbele, kuna nafasi kidogo hapa. Ni wewe peke yako na Mungu ndio unayejua kesho yako. Mungu ndio anayejua kesho yako. Unahitaji kuombewa, nataka kutengeneza maisha na Yesu, njoo songa hapa mbele. Usifungwe na mapepo ambaye hata mengine watu hawajui ni ya ukoo gani. Njoo hapa mbele. Ulali usiku, njoo songa hapa mbele. Wewe ambaye huna usingizi usiku na umekuwa ukisumbuliwa na roho chafu ambaye inakuandama, unakimbia makaburini, njoo songa hapa mbele. Unayekimbia makaburini, njoo songa hapa mbele. Yuko Yesu akutane na wewe jioni ya leo. Njoo songa mbele. Asante. Chorus moja.
Elohim Adonai Shama Shama Elohim Adonai Shama Shama Uite Shama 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 Sema Shama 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 Elohim Adonai
Yes. Kama nisikilize kwa makini, kama kwenye eneo la utoaji wako wa sadaka kuna namna umetambua hujapata matokeo chanya na ungetamani kutengeneza maisha na Yesu, usinyamaze kama sabuni. Chukua hatua yako ya imani, songa hapa mbele, tufanye maombi ya toba. Anasema hata sasa nirudieni. Njoo songa hapa mbele. Kama unajua umeshawahi kutoa sadaka na hujaona matokeo chanya na Mungu anasema na wewe, chukua hatua yako, ungana na watu hao ambao wako hapa mbele.
Elohim
Yes, Lord.
Adonai Shama Shama Elohim Adonai Adonai Shama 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 Elohim Adonai Adonai wewe ni Shama Bwana,
Weka mkono wako kwenye moyo, watu wote kwenye kanisa. Watu wote kwenye kanisa, mpaka hawa mpaka kule. Napata ushauri kwa Roho Mtakatifu na ndicho nitakachofanya. Weka moyo, mkono wako mmoja kwenye moyo, mkono mmoja weka juu. Ninamwamini Yesu anayenisemesha. Lazima tukomboe kanisa la Mungu la Matui. Lazima tupatane kwa nia moja ili kanisa likombolewe. Unaweza ukafikiri umefanya vyema wakati Mungu ananiambia hapa, nikimtafuta moja nikimpata bahati, alafu wewe unaishia unasema nimefanya vizuri. Hujawahi kujua kila ulichokifanya mengi nayo hayapo mbinguni. Na kama hayapo mbinguni inamaanisha viko vitu umefanya ambavyo havikumpa Mungu utukufu. Na utaona tu tukifanya maombi hapa kutoka leo, kufikiri kwako na kuwaza kwako na kunia kwako kutabadilika. Utabadilika. Utaanza kuona kwa macho ambayo hujawahi kuona. Milango itafunguka, hujawahi kujua milango ikifunguka kwa namna gani. Inawezekana huna kazi, utaona kuona kazi ambayo hujawahi kujua kazi ipo. Wakati wengine wanasema haiwezekani, utaanza kuona inawezekana. Fumba macho yako. Mungu wangu ni mwaminifu. Tupatane kwa nia moja juu ya kuomba toba kwa sababu ya Matui. Hapa kuna watu zaidi ya dhehebu moja, na tunamwamini Yesu katika Kristo Yesu, sote tu moja. Mungu ametukutanisha hapa kwa lengo la kujenga ufalme wake ndani ya Matui. Hebu kama unaamini kwamba kwa kweli Yesu anahitajika Matui, nifuatishe kwa sala hii. Sema Bwana Yesu. Rudia, sema Bwana Yesu. Sema kwa moyo safi, sema Bwana Yesu, ninakuita leo, naomba unisamehe. Mimi ni mwenye dhambi, nimekukosea katika mfumo wa utoaji, na kwa namna hii sadaka yangu haiko kwako. Naomba unisamehe, futa makosa yangu yaliyo mengi, futa dhambi zangu, futa uovu wangu. Bwana Yesu, kwa nia moja ninaomba unisamehe kabisa. Yesu, samehe Matui, komboa Matui, samehe watu wa Matui, Waebrania kwa Wayunani, Wakristo kwa wapagani. Wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Nchi sio ya wapagani, nchi ni ya kwako Yesu. Isamehe Matui, samehe kanisa la Matui, samehe familia ya Matui, maana nchi ya Matui ni ya kwako Yesu. Jioni ya leo ninapatana na wenzangu kwa nia moja, unikubali, utukubali Yesu, sawa sawa na neno lako, waliko wawili watatu kwa ajili ya jina langu, mimi nipo papo hapo katikati yao. Bwana Yesu, wewe umesema nasi, umesema na mimi, umesema na familia yangu, umesema na uchumi wangu, umesema na mafanikio yangu, umesema na nyumba yako, maana nyumba yako imekaa hali ya ukiwa. Yesu nisamehe, Yesu nisamehe. Watumishi wako wamekuwa waduni. Bwana Yesu nisamehe. Wewe ni Bwana, umeniweka huru. Jioni ya leo naomba ponya Matui, ponya Matui Yesu, ili kwa maombi haya Matui ikombolewe, kanisa likombolewe, watumishi wako wakombolewe, wakujue wewe, maisha yao yawe nuru pamoja na mimi, tuwe nuru. Matui barikiwe, kanisa libarikiwe, kanisa liwe mlango wa Matui kubarikiwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu, asante. Naomba utukufu wako jioni ya leo, leta utukufu wako, leta utukufu wako juu ya maisha yangu, juu ya kanisa, juu ya Matui. Bwana Yesu, Matui ibarikiwe. Ninaikomboa Matui kwenye nguvu za wachawi. Matui sio ya wachawi, Matui sio ya shetani, Matui ni ya kwako Yesu. Matui ukaitawale, tawala watu wa Matui, tawala familia za Matui, tawala nafsi za Matui katika jina la Yesu. Bwana Yesu, wewe ni mponyaji, niponye leo, niponye sasa, ponya maisha yangu, ponya hali yangu, ponya uchumi wangu, ponya afya yangu, ponya Yes. Funika tu macho yako na nguvu za Mungu ziko juu yako. Yes. Na Roho Mtakatifu yupo karibu na wewe kuliko ulivyoanza kuamini. Mungu wangu uliye hai. Angalia maombi tuliyoomba hapa. Hatujaja kwa sababu tumekuja, lakini ni kwa kusudi la wewe kututuma Matui. Wewe ni mwaminifu Bwana. Angalia maombi haya tuliyoomba. Tumepatana kwa nia moja Yesu, kukurudia wewe jioni ya leo, kurudi kwako Yesu jioni ya leo. Wewe uonaye mioyo ya watoto wako, wewe ujuae fahamu zao, wewe ujuae mahusiano yao. Asante Yesu kwa kuwasamehe. Asante Yesu kwa kutukubali. Asante Yesu kwa kuiponya Matui. Asante Yesu kwa kuponya kanisa la Matui. Wewe ni Bwana Yesu. Tawala sasa Matui, tawala maisha ya kanisa, tawala maisha ya mahusiano, tawala maisha ya yule mama, tawala maisha ya ile ndoa, tawala maisha ya ile familia, tawala maisha ya ile huduma, tawala ile huduma Yesu. Shiriki kwenye ile huduma. Roho Mtakatifu shiriki. Roho Mtakatifu ingilia kati. Tembelea kanisa lako, tembelea watoto wako Yesu, tembelea familia zako, tembelea Yesu. Mponye anayehitaji kuponywa, ponya afya za watoto wako, ponya fahamu zao, ponya akili zao katika jina la Yesu. Fungua kinywa chako, sema maneno machache kwa Bwana. Hebu mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante. Hebu omba kwa uchungu kidogo. Hebu omba, maana Mungu amesikia kuomba kwetu. Mungu yupo karibu na wewe. Utaona ugonjwa wako unakuacha, tatizo lako linakuacha, shida uliyokuwa nayo. Ninaona Yesu akiwaponya watu, ninamwona Yesu akishuka. Hebu nena kwa lugha, nena kwa lugha kama unaweza kunena kwa lugha. Roho Mtakatifu yupo karibu na wewe. Karabashaka mando robo koria basaka rikorobo shanda rabo korabasika darabo korabashaka. Roho Mtakatifu asante, Roho Mtakatifu asante, Roho Mtakatifu asante. Unayeinuliwa ni wewe, unayetukuzwa ni wewe, unayetenda ni wewe, unayehimidiwa ni wewe, unayetukuzwa ni wewe. Weka mkono wako tu kwenye moyo wako. Yesu anakuponya, Yesu anakuweka huru, Yesu anakuweka huru, anakuondoa kwenye shida, anakuondoa kwenye vifungo. Baraka ya Bwana iko juu yako, baraka ya Bwana iko juu yako. Oh, Yesu anakusamehe, Yesu anakufungulia mlango, anaweka mlango wazi mbele yako. Riboshaka rabo koroboshika